Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao mmechagua kuwa wanafamilia wa Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba msha subscribe kwenye channel yetu, lakini pia kutana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba mpitwi na taarifa zozote za michezo zile ambazo tunakuwekea ama tunaweza kukuletea kila siku, ikiwa ni Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia tunakuambia ni masaa 24. Asante kwa wewe ambaye tayari ushafanya hivyo, lakini kama nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba ni vyema zaidi ukagusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia kutana na notification. Baada ya sekunde 3 hivi kuna kialama kitakachojitokeza, kiguse hicho. Hii ni kumaanisha kabisa utakuwa umejiunga kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa kawaida au ada yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana yale ambayo tumekuandalia kwenye meza yetu madawati letu la michezo la Talent Sport. Na leo tunaanzia pale Horoya, lakini pia Dar es Salaam Young Africans, ambapo tunaambiwa tetesi ni unaambiwa kwamba inasadikika kuwa Makambo aliwapigia simu mabosi wa GSM akitaka kurejea Yanga. Hizi taarifa zilikuwepo sana na zilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Instagram kuhusiana na Heritier Makambo ambaye alisumbua sana na staili yake ile ya kujaza baada ya kufunga. Unajua kila mchezaji anakuwa na staili zake za kushangilia, lakini huyu alisumbua sana, lakini pia ndiye aliyekuwa kinara wa mabao kipindi ambacho alikuwa akitumikia Dar es Salaam Young Africans licha ya kabla ya kwenda kuichezea Horoya FC. Sasa inasadikika kwamba Makambo mwenyewe aliweza kuwapigia simu mabosi wa GSM ambao ndo wanashikilia suala zima la usajili, lakini pia ikiwa ndo wawekezaji wakuu pale Yanga. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba Makambo aliweza kupiga simu kwa ajili ya kutaka kurejea mwenyewe pale Jangwani kukinukisha tena. Ni kwamba rais wa Horoya amekubaliana na Engineer Hersi kumaliza makama kumuuza na kumalizana juu ya swala la Makambo kutua pale Dar es Salaam Young Africans lakini pia kwa dau ni la shilingi milioni 140. Lakini pia hii ni kutoka pale Mwanaspoti, na tukaona sio vibaya kwa kushirikiana nao, basi tukuletea habari hizi za kimichezo zaidi. Mnaambiwa Makambo ili atue Jangwani lazima ipatikane milioni 140. Sasa sijui GSM watahakikisha hilo. Kazi ni kwao, lakini pia kazi ni kwetu kusubiria kuona chochote kile, wakati huu ligi ikiwa imesimama kwa kupisha maambukizi haya, maambukizi ya ugonjwa wa corona, sio Tanzania tu, hali kadhalika ligi mbalimbali Italy, ligi kuu bara, ligi kuu ya Tanzania hapa, ligi kuu bara, lakini pia UEFA Champions League ambayo tunaita klabu bingwa kule, lakini pia EPL, English Premier League na ligi nyingi tu zimesimama kwa ajili ya kupisha haya maambukizi ya virusi ama ugonjwa wa corona. Hivyo kaa tayari kwa kuhakikisha kwamba unaungana na sisi kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba haukosi taarifa zetu zote. Kwa kuhakikisha basi hivyo ni kugusa maneno mekundu tu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia kutana na notification. Na habari ya leo ilikuwa ni kuhusiana na Heritier Makambo, ambapo naambiwa aliwapigia simu mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ambao ni GSM kutaka kurejea pale, na pia tunaambiwa nani huyu Hersi, Engineer Hersi Said ashamalizana na rais wa Horoya, kazi ni kwao Yanga. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa kuniazima macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi kufahamu kile ambacho tumekuletea. Basi ungana na sisi pia Instagram kule kwa neno moja ambalo tu ni Talent Media. Asante, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.